Kote nchini huwa wanalazimika kulipa shilingi takriban 160,000 wakihongana ili kupata nafasi za ajira. Wengine hulazimika kuhongana kwa shilingi 74,000 ili kupata kibali cha usafiri kutoka nchini. Hii ni kwa mujibu wa utafiti kuhusu ufisadi nchini uliofanywa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC. Katika ripoti hii pia, Wizara ya Usalama wa Ndani inaripotiwa kuongoza katika visa vya ufisadi ikifuatiwa na Wizara ya Afya. Sydney Chazima ana maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Wakenya wanaotafuta ajira ndio wanaokamuliwa zaidi angalau kupata ajira. Wakenya wanaotafuta kazi wanahongana kwa takriban shilingi 163,000. Ripoti hii pia inaashiria ongezeko la rushwa kutoka shilingi 6,865 hadi 11,625, huku asilimia 27 ya Wakenya wakionyesha ari ya kuhongana ili kupata huduma. Mamlaka ya NTSA imetajwa kama kitengo ambacho kinapokea rushwa ya juu zaidi serikalini, kwani anayetaka huduma za dharura huhitajika kuhongana shilingi 80,801. Katika idara ya mahakama, Wakenya hutozwa rushwa ya shilingi 49,611. Nao KEBS wanafunga kitengo hicho cha watu wala watu kwa kula hongo ya shilingi 40,000. Kujiunga na wababe hao watatu wa upokeaji wa rushwa ni idara ya uhamiaji. Kulingana na EACC, Mkenya anayetaka kibali cha usafiri hulazimika kulipa rushwa ya shilingi 74,428.
Shida kubwa pale ni ndani ya ile nyumba, wao wenyewe warekebishe. Hizi mashini zikiingia zianze kuprint, kuchapisha hati za kusafiri haraka haraka. Ukienda eCitizen ukiandika wiki 2, wiki 1 umetoka passport yako, kweli wewe utakuwa na ile motisha kutaka kuhonga.
Wizara ya Usalama wa Ndani inaongoza kwa visa vya ufisadi, huku suala hili likilimbikiziwa maafisa wa polisi wa trafiki ambao wametajwa kuwa wanyonyaji wakubwa wa rushwa. Wizara ya Afya ni ya pili katika orodha hii, huku Wizara ya Uchukuzi ikifunga nafasi tatu bora kwa rushwa. Ripoti hii inaashiria kuwa sababu kuu ya uwepo wa ufisadi ni tamaa ya wafanyikazi wa serikali, ari ya kutaka kufanyiwa huduma kwa haraka, umaskini na hulka ya ufisadi iliyokithiri.
Our focus is not on punishment. Our focus is not on taking people to court. Our focus is not on cases. Our focus is how can we help change the culture of Kenyans on this matter of corruption.
Utafiti huu uliwahusisha watu 5,100 kutoka kaunti zote 47. Sydney Chazima, NTV.